Mimi pamoja na viongozi wa wizara na wasanii tuna safari ya kwenda Uchina, ambako China na Tanzania zinasherehekea miaka 60 ya uhusiano wao. Tumekuwa na uhusiano na China kwa miaka 60 sasa. Kwa hiyo tumekubaliana kusherehekea uhusiano huu kwa staili sisi kwenda kule na wao watakuja huku. Sasa ajenda kubwa katika miaka 60 tunatafakari mambo mawili. Tunatafakari masuala ya utamaduni pamoja na utalii. Kwa hiyo sasa unaona sisi tunakwenda kwenye ile sekta ya utamaduni, kuonyesha utamaduni wetu tumefanya vipi ndani ya miaka 60. Lakini pia tunaenda kutangaza utalii. Hivi tunavyoongea tayari timu ya utalii yote ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki iko tayari China na watatupokea sisi kesho. Kwa hiyo ni shughuli nzuri ya kudumisha mahusiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kiutamaduni, mahusiano ya kiutalii kati ya Tanzania na China. Na tuna bahati tumeambatana na wasanii maarufu sana, Mrisho Mpoto maarufu Mjomba na watu wake, kundi lake lote. Lakini pia tuko na Sholo Mwamba, mkali wa Singeli. Tunakwenda kuwafundisha Wachina jinsi ya kucheza Singeli. Lakini pia Wachina wanaenda kujifunza kuchana mistari ya Mpoto. Sasa ndio utamaduni unaenda kukaa vizuri hapo.
Kwa hiyo ukiangalia safari yetu ya China inahusiana na swala zima la utamaduni pamoja na utalii. Kwa hiyo sisi kule tunakwenda kutangaza utamaduni wa Tanzania, lakini tunaenda kutangaza vivutio na utalii wetu wa Tanzania. Ndio kitu kikubwa ambacho tunafahamu. Kama tunavyofahamu, China ni taifa kubwa, lina watu wengi, lakini watu wengi macho yao yanaangalia zaidi China kama nchi ambayo ni nchi iliyoendelea vizuri kiuchumi. Kwa hiyo sisi kule tunaenda kufanya mambo makubwa matatu. Tunaenda kuambia kwamba sisi tuna makabila 120, lakini wote ni wamoja, tunazungumza lugha moja ya Kiswahili. Kwa maana tunaenda kutangaza lugha, tunaenda kutangaza vyakula vyetu, vinywaji vyetu na vivutio vyetu vya utalii. Lakini tunaenda kutangaza na mziki wetu, na kama unavyofahamu tuko katika mchakato wa kutafuta vazi la taifa. Kwa hiyo tunakwenda na mbunifu wa mavazi, kakaangu hapa Makeke, lakini tunakwenda na mwenye mziki wake wa Singeli. Unajua unapozungumzia Singeli lazima umzungumzie Sholo Mwamba, lakini unapomzungumzia Sholo Mwamba unamzungumzia katika level za kimataifa zaidi, yani hauzungumzii local. Kwa hiyo ukimwangalia mtu ambaye kwenye muziki wa Singeli anatuwakilisha zaidi nje ya nchi ni Sholo Mwamba. Kwa hiyo tuko naye na ndio maana amekaa kisasa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naenda kuambia Watanzania ni kwamba kila mtu katika nafasi yake anatakiwa icheze hii ngoma vizuri. Rais ametuanzishia, sisi kazi yetu ni kwenda kufungua, kwenda kuiambia dunia kwa njia zetu, kwa staili yetu ya sanaa zetu. Na ndio maana tuko na kikundi kikubwa, na kwa sababu hili jambo ni la kimuungano, kwa hiyo tuko na wasanii wa Zanzibar na wasanii wa bara, tukiwa katika sehemu ya kusherehekea miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania bara pamoja na Zanzibar, lakini pia miaka 60 kati ya mahusiano ya China na Tanzania ambao waasisi walianzisha. Na kama unakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo China mwaka jana, alifanya mazungumzo na rais wa China. Kwa hiyo huu ni mwendelezo mwaka juzi huu, kwa hiyo ni muendelezo wa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa nchi chini China kwa muda huu wa hizi wiki mbili tutakazokuwa China.
Kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini kama ulivyosema wasanii wapo wengi sana, lakini kama mjomba alivyokuambia, umeona maisha yamebadilika. Umeona bwana Sholo Mwamba huyu unaongea naye hapa ni Sholo Mwamba wa international, au sio bwana? Ni wa level za juu kabisa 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 kabisa. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na huyu Sholo ambaye yupo sasa hivi, au sio, ni wa level nyingine kabisa, tunazungumzia international, au sio bwana? Umeona bwana. Kwa hiyo kupata fursa kama hivi inatokana na mazingira ambayo ni jinsi mwenyewe nimepambana mpaka kufikia nafasi kama hii. Kwa hiyo vile vile nishukuru serikali yangu kwa sababu nayo imeweza kutambua kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, mbabe na mtu ambaye anaweza kufanya kazi kwa ufasihi kwa nafasi kubwa kabisa ni Sholo Mwamba. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kwenda kukuta mashabiki wengi ili kwenda kuonyesha kitu kizuri.